Kuanzishwa chama hiki cha mabroka wa madini ni kitendo cha kizalendo, na serikali iko tayari kuwasikiliza kwa changamoto zenu zote ambazo mnazo na mmeziwasilisha hapa leo, ili kuzitafutia ufumbuzi kwa njia ya majadiliano, na ili kuongeza tija katika biashara na mapato yatokanayo na madini, ili ile asilimia ambayo inashuka mwaka baada ya mwaka ya mabroka badala yake sasa ipande na kuzidi kwenda juu. Mchango wa wafanyabiashara katika makusanyo ya serikali umekuwa ukiongezeka kila mwaka kutokana na ushirikishaji wa vyama vinavyotambulika tulivyopo, na viko vyama kama FEMATA na TAMIDA, na uwepo wa masoko kupungua kwa utoroshaji wa madini, ambapo kwa mwaka 18-20 mchango wa sekta hii kutokana na wachimbaji wadogo wakati wa Tanzania ilikuwa ni 20%, lakini kufikia mwaka 2021 tulifikia 25%, na mwaka wa 21-22 mchango wa sekta ya wachimbaji wadogo kwenye madini imefikia karibia 30%. Aidha, kwa mujibu wa wakala wa takwimu wa taifa NBS, mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka 4.4% mwaka 2017 hadi kufikia 6.7% mwaka 2020 na mwaka huu kufikia 7.9%. Na lengo letu kufikia mwaka 2025 ni kwamba sekta ya madini ichangie 10% ya pato la taifa. Natambua changamoto za ukosefu wa mitaji na teknolojia katika uongezaji thamani wa madini ya vito ambazo zinawakumba wafanyabiashara na wadau mbalimbali katika kufikia malengo yao. Aidha, wizara kwa kushirikiana na mamlaka zingine za serikali inaendelea kuwezesha upatikanaji wa mikopo kupitia taasisi za kifedha nchini. Aidha, kwa sasa shirika la STAMICO, shirika la taifa linalojihusisha na utafiti, uchimbaji na biashara ya madini, limesha saini mikataba na mabenki ya CRDB na NMB ili kuwawezesha wachimbaji wadogo, wakiwepo wachimbaji wanawake, wakiwepo hata ninyi mabroka, muweze kukopa na kupata mitaji ya kufanyia biashara yenu. Ndugu washiriki, katika kuweka mazingira mazuri ya biashara, Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini pia imeweza kuanzisha masoko ya madini zaidi ya 52 nchini na madini ya aina zote, vito na masoko ya madini ya kuuzia madini yapo pia, ambayo sasa hivi tumeshafikisha masoko 70. Kwa hiyo tuna masoko 52 na vituo vya kuuzia madini 70 katika nchi nzima, na lengo letu ni kuendelea kuongeza vituo hivyo vya kununulia madini kila mahali tulipo na migodi, na kupitia utaratibu huo tutazidi kuimarisha biashara, kuweka uwazi zaidi, kuimarisha usalama zaidi, na madini feki yataweza kudhibitiwa, kwa sababu katika kila eneo lenye machimbo unategemea utoe kile kilicho halisi na kuweza kuuza pale pale machimboni. Hivyo madini feki yatakwenda kutokomea, maana yake hakuna fursa ya mtu kuingia na madini feki katika maeneo ya machimbo yetu. Na ndio moja ya lengo la CHAMMATA, nawapongeza sana kwa sababu mmesema kati ya malengo yenu ni kwamba mtasimama kidete kupambana na uwezekano wa utoroshaji na uwezekano wa madini feki kuingizwa katika masoko yetu. Hongereni sana, tulisimamie hilo pamoja. Matumaini yangu kuwa ushirikiano huu wa serikali na wadau utaendelezwa kwa kuwa serikali ipo tayari kupokea maoni yenu na kuyafanyia kazi mara mtakapoyatoa. Naomba kuwaasa wafanyabiashara wote kufanya kazi kwa kuzingatia sheria na kanuni, kuachana na hivyo vitendo vya utoroshaji wa madini na kuwa wazalendo wa kweli katika kusimamia maendeleo ya nchi yetu yanayotokana na sekta ya madini. Nimeona malengo ya chama chetu yamelenga hayo, na sisi kama serikali tunasema kwamba karibuni tushikane mikono tufanikishe hayo malengo kwa tija, kwa ajili yenu ninyi kama wanachama wa chama chenu, lakini zaidi ya yote kwa ajili ya manufaa ya taifa letu. Nipende tena kusema kwamba serikali itaendelea kupokea changamoto, maoni na ushauri wowote mtakaoutoa ili kuboresha mazingira ya kazi zenu ili kuongeza tija, ikiwa ni pamoja na kusimamia suala lote la mikopo kwa ajili ya biashara yenu kuweza kushamiri.
Wizara inatoa pongezi kwa mfanyabiashara ambaye ametajwa hapa leo, anaitwa Athanas Charles kutoka mkoa wa Geita kwa kuongoza kwa ulipaji wa kodi za serikali, na nitoa wito kwa wafanyabiashara wengine kuiga mfano huu wa kutii sheria bila shuruti na kumpatia serikali kilicho chake. Kwenye Biblia anasema mpe Kaisari yaliyo yake na mpe Mungu yaliyo yake. Huyu ndugu yetu amejitambua, tumpigie makofi na wote.
Naomba sasa niseme kwa mara ya kwanza tunaweka historia ya kutoa tuzo ya heshima kwa Wizara ya Madini kwa usimamizi na utendaji bora kama kumbukumbu katika Sekta ya Madini. Hata hivyo, tunatoa cheti cha wanachama kwa kila mkoa wa kimadini kukubali kuungana na kuanzisha chama cha kitaifa cha wafanyabiashara wakati. Pia Mheshimiwa Naibu Waziri, tunatoa cheti cha pongezi kwa mkoa wa Geita, japokuwa cheti kile tulipokuwa tunaendelea kuna mistake kidogo ilitokea, kwa hiyo tulikiacha, tutakitoa. Lakini pia tunapenda leo umkabidhi broker champion, mlipa kodi mzuri aitwaye ndugu Athanas Busasi Charles anayetoka Geita kule Katoro. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi kama CHAMMATA tutakuomba uwape cheti cha pongezi kwa ukarimu wageni Chama cha Mabroka mkoa wa Arusha ambacho kimepokea ugeni huu mkubwa